Sisi ni wasanii wa hip hop, umeelewa? Na kama unavyozungumza kuna pressure kubwa, umeelewa? Even kwa mashabiki, umeelewa? So this is hip hop, sisi tunafanya hip hop, sisi ndio tunaweza kuwa tunaimba, tunaweka tuko kibiashara nini, lakini tunafanya rap music, umeelewa? So ukisema kwamba tuangalie tu upepo, ina maana kuna miziki mingi inakuja wakati bado tunafanya rap. Ilikuja kiduku, ilikuja miziki gani, imekuja miziki ya Kinigeria, sijui unanielewa. Kwa hiyo ingekuwa miaka yote, ina maana tungekuwa tayari tumeshaimba kiduku, tumeimba Nigeria, tumeimba Kwaito, umeelewa? Lakini still sisi tunafanya rap miaka yote. Kwa hiyo yeah, ni mziki mzuri na kila kitu, lakini sisi ndo tuko tunafanya hii, tunafanya trap, tunafanya hip hop, inabidi tufanye hivyo.
Tuzungumze hili la ambalo ni trending mpaka wasanii wengine wakubwa wa hip hop wanahamia huko. Haikutishi hii, unaendelea kubaki kwenye misingi yako?
Tunafanya biashara always. Ndio maana ukimaliza kupiga amapiano ukienda club, ukimaliza utageuka utaanza kupiga trap, ukimaliza ukigeuka utaanza kupiga hip hop, umeelewa? Kwa hiyo hakuwezi kuwa soko zima kwa kuna vitunguu, mzee wangu, kwa hiyo lazima kuwa kuna nyanya na bilinganya na pilipili hoho. Kwa hiyo it's just a choice, watu wanafanya, ni kitu kizuri. Marapa pia wanaweza wakafanya, haikatazwi, lakini kila mtu ana kipaumbele chake anachotaka kuweka kwenye game yake, craft yake, anajitambulisha kama nani.
E bana, video imeshutiwa South Africa, sio?
Naam.
Na vipi? Kuna kitu ambacho ume experience baada ya kwenda kufanya video huko?
Bwana, hicho experience kwanza ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusafiri kama unavyosema, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kitu kingine nimegundua kwamba Tanzania tunafanya sana kazi kwa bidii sana, tunajituma sana, umeelewa, kwanza kufanya kazi, lakini mazingira bado yanatuangusha, location, umeelewa, ma models, umeelewa, vitu kuwa kwenye mpangilio kwa vimenyooka. Kwa hiyo nilikutana na changamoto sababu unajua ni jiji la watu Durban, ugenini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliorganize mimi mwenyewe hadi kuweza kuhakikisha kwamba video inakamilika. So nimejifunza tu vile vitu kwamba ukiwa nchi za watu unatakiwa ufanyaje vitu na vitu kama hivyo.